Charles Msonde, katibu mtendaji wa NECTA, ametaja mkoa wa Morogoro kuwa ni mkoa umefanya vizuri katika kupima KK3, kusoma, kuandika, kuhesabu, tafiti ambazo zinafanywa katika idara ya elimu. Dr. Msonde ametaja kuwa mkoa wa Morogoro umekuwa kinara katika somo la hisabati ambalo ikifuatiwa kusoma, kuandika imeshika nafasi ya pili baada ya Dar es Salaam. Dr. Msonde amebainisha tafiti hizo zimefanywa kwa shule za msingi ambazo zina wanafunzi chini ya 150. Kwa upande wake, afisa elimu mkoa wa Morogoro, Engineer Joyce Baravuga, alibainisha mikakati ambayo mkoa wake ulipelekea kupata ushindi huo.
Naitwa Injinia Mwalimu Joyce Baravuga, ni mwenyekiti wa kamati ya habari na mawasiliano katika Umoja wa Maafisa Elimu Tanzania, kwa ufupi naita REDEOA. Pia ni afisa elimu wa mkoa wa Morogoro. Nashukuru kwa kweli, nina furaha sana leo baada ya kusomewa matokeo ya kujua kusoma, kuandika na kuhesabu katika mikoa yetu, ambapo utafiti ulifanyika na walipitia kuweza kuuliza katika mikoa yote Tanzania. Hawa baraza la mitihani NECTA walifanya ushindani kuona watoto wetu wa darasa la kwanza, la pili, jinsi wanavyoweza kuvuka kwenda darasa la tatu, wanavyoweza kuwa na umahiri wa kusoma, kuandika na kuhesabu katika mikoa yetu yote 26. Nashukuru kwamba katika matokeo ya mwaka 2019 2020 inaonyesha kwamba mkoa wa Morogoro tumefanya vizuri, tumekuwa wa pili kitaifa. Nashukuru sana kwa matokeo hayo ambayo tumeyapata. Napenda kushukuru wote waliofanya utafiti huo na nashukuru pia kwa matokeo hayo. Niwapongeze sasa walimu wote wa mkoa wa Morogoro kwa kufanya vizuri sana kuwafundisha watoto katika mkoa wetu mpaka wakaweza kufanya vizuri zaidi. Napongeza maafisa elimu ngazi ya kata, ngazi ya halmashauri, maafisa taaluma ngazi ya mkoa. Kwa kweli tulishirikiana kutumia mbinu mbalimbali ili watoto wetu wasivuke darasa la pili hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Lakini pia ninashukuru mbinu mbalimbali ambazo ziliweza kutumika kuwasaidia watoto wetu. Tuliweza kuhimiza madarasa yanayoongea kwa watoto wetu wa awali, darasa la kwanza na la pili, kwamba kuwe na madarasa ambayo yana vifaa mbalimbali vya kuhesabu, vya kuandika, pamoja na kusoma. Na madarasa hayo walizingatia, walimu wetu walizingatia. Ninashukuru kwa mafunzo pia yaliyofanyika kupitia programu ya Tusome Pamoja. Walifundisha walimu wote wa darasa la kwanza na la pili, walimu wote katika shule za msingi 918 za mkoa wa Morogoro walipata mafunzo namna ya kuwasaidia watoto wajue kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa programu hiyo. Lakini pia ninashukuru sana uongozi wa mkoa. Tulishirikiana mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa, mimi afisa elimu wa mkoa na maafisa taaluma na ngazi ya mashauri, madio, wote tulishirikiana kupita kukagua kwenye shule zetu jinsi walimu wanavyofundisha. Tulikuwa tunawapa hamasa na kukagua jinsi wanavyofundisha. Kwa kweli ilisaidia. Tulikuwa na ziara tuziita ziara za cluster. Kwa tulikuwa tunaenda moja kwa moja shuleni kwenye kata husika, kwenye tarafa husika, halmashauri husika, na kuwaonyesha jinsi ambavyo wanatakiwa kuweza kufanya vizuri ili mtoto asivuke darasa la pili hajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Na tuliweka kitu tulikuwa tunakiita, hicho kitu tulikuwa tunakiita kama kampeni. Tulikuwa tumekiita ondoa wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo tuliweka kampeni kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tunaendesha hiyo kampeni shule zote, na nawashukuru sana walimu wakuu walifanya hiyo kampeni, na walimu wao wale wanaofundisha darasa la kwanza na la pili walikuwa wanafanya pamoja kwa kushirikiana kuwafundisha wale watoto. Kingine kilichotusaidia ilikuwa ni teamwork. Tulikuwa na teamwork za kufanya kazi pamoja kule shuleni. Kuna kitu tulikuwa tunakiita jezeke. Jezeke ni ule umoja wa walimu ambao hata mwalimu kama yuko darasa la saba anashuka kule darasa la kwanza na la pili kushirikiana kufundisha pamoja ili watoto wajue hizi K3. Lakini kingine ambacho kilisaidia ni UWAWA, yani umoja wa wazazi na wanafunzi na walimu. UWAWA huu, umoja wa wazazi na walimu, ulisaidia sana, kwa maana kwamba kila darasa kuna wazazi wawili, mwanaume na mwanamke.
Anakuwa kwenye darasa lile la kwanza, la pili na awali kuchukua changamoto za kwenye lile darasa, na kunakuwa na walimu wa darasa anashirikiana na wale wazazi kusaidia wale watoto. Hiyo UWAWA ilitusaidia sana. Lakini turejee kipindi cha mwaka 2020, kulikuwa na janga kubwa la corona. Sisi kwa kweli mkoa wa Morogoro kwenye swala zima la kufundisha KK hizi tatu hatukuacha nyuma. Tulitumia mbinu mbalimbali kuwasaidia watoto wetu kuweza kuendelea kujifunza, kwa sababu tunaona watoto walirudi nyumbani kuweza kupisha hili janga la corona. Sasa sisi tulitumia mbinu ya UWAWA na tulitumia teknolojia ya habari na mawasiliano. Tulikuwa tunarusha masomo kwenye Engineer Baravuga TV ya kwenye YouTube, tulikuwa tunarusha masomo kwenye EtetaTV, yani Elimu kwa Tehama TV ambayo kwenye YouTube, na wazazi wengi wali access masomo ambayo walimu walikuwa wanafundisha hizo KKK kwa watoto ambao walikuwa nyumbani. Lakini hatukuishia hivyo, tulienda mpaka kwenye radio Abudi na zingine, tulikuwa tunawapeleka walimu kule wanafundisha na tunawapa masomo walimu. Tuliwaelekeza walimu wakuu wote wabaki shuleni ili kama kuna wazazi wana hoja yoyote wanakuja kuuliza kule shuleni. Sio hivyo tu, kulikuwa na library ambazo ziko shuleni. Kwa hiyo tulikuwa tunaelekeza walimu wawaelekeze wazazi waje kuchukua vitabu. Kwa hiyo walimu walikuwa wanawaelekeza wazazi wanakuja kuchukua vitabu, na wazazi tuliwaomba wafundishe nyumbani. Sio hivyo tu, tunaishukuru serikali iliweka mpango wa kufundisha kwa njia ya TV. Kwa hiyo tuliwapa ratiba wazazi na walimu wawasaidie wazazi watoto wanapokuwa nyumbani, vipindi vile vya TV vilikuwa vinaruka TBC na zingine, waweze kufuatilia yale masomo, waweze kusoma. Tunashukuru kwa kutumia njia shirikishi, na tulikuwa na kauli mbiu inayosema ushirikishaji kwa elimu bora. Ilitusaidia sana mpaka tumeweza kuwa wa pili kitaifa kwenye kusoma, kuandika na kuhesabu kwa watoto wetu walioko darasa la pili kuvuka kwenda darasa la tatu. Lakini nipongeze halmashauri ya Kilosa ambayo imekuwa ya mfano, imepunguza sana watoto wasiojua kusoma na kuandika kitaifa. Nawapongeza halmashauri zote 9 katika mkoa wa Morogoro wamefanya vizuri. Ombi langu, naomba tuzidi kushirikiana, kwa sababu elimu yoyote, chanzo cha msingi kinachomfanya mtoto aweze kufanya vizuri katika elimu zote huko juu, azingatie KK 3, kusoma, kuandika na kuhesabu. Atakapofanikiwa hapo, atafanikiwa katika elimu zote atakapoendelea. Niwaombe sasa tushirikiane mkoa wa Morogoro, lakini sio mkoa wa Morogoro, nchi kwa ujumla wote, mikoa yote. Natoa wito tukashirikiane kule, watoto wetu wasivuke darasa la pili hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Ndipo itakuwa chanzo cha maendeleo katika elimu, chanzo cha maendeleo ya ustawi wa maisha ya Watanzania na maendeleo kwa ujumla katika nchi yetu.
Naye afisa elimu shule ya msingi wilayani Mlimba, Witness Kimoleta, alikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Mwalimu Witness Kimoleta, ni afisa elimu shule za msingi halmashauri ya wilaya ya Mlimba ambayo iko katika mkoa wa Morogoro. Binafsi siku ya leo nimefurahia sana kutokana na mawasilisho yaliyofanywa na katibu mtendaji Baraza la Mitihani Msonde kuhusu tafiti zilizofanyika za upimaji wa KKK kwa maana ya kusoma, kuandika na kuhesabu na matokeo yaliyotoka. Ninasema nimefurahi kwa sababu mkoa wa Morogoro umeonekana umefanya vizuri sana katika utafiti huo, na hii ni dhahiri kwamba ni kweli kabisa, kwa sababu tumekuwa tukifanya shughuli nyingi sana zinazohusiana na KK na upimaji wake. Binafsi katika halmashauri yangu niseme kwamba swala la KK tumelipa kipaumbele sana kwa walimu wale wenyewe wanaofundisha, lakini hata kwa wanafunzi wenyewe wanaojifunza. Kwanza maandalizi ya madarasa hayo, kwanza hata darasa la awali mpaka darasa la tatu au darasa hilo la pili, ni kwamba yana madarasa special. Yale madarasa mazuri ndio madarasa ya wanafunzi hao. Lakini hata wale walimu kupitia programu hii ya Tusome Pamoja, na wenyewe niwapongeze sana, wametusaidia sana. Kwanza wametuelimisha sisi kama maafisa ambao ni wasimamizi katika ngazi ya shule, lakini maafisa elimu kata wamepata mafunzo yale yamewawezesha wao kuyafanya kwa vitendo. Na hata ukienda katika shule zetu ni kweli kabisa na ufundishaji, usimamizi na mwenendo mzima wa madarasa haya ya KK yametokana na mafunzo tuliyopewa na watu Tusome Pamoja. Lakini nina jambo moja la kusema. Kupata mafunzo Kupata wadau wa maendeleo sio sababu. Sababu ni kwa jinsi gani sisi sasa tunamiliki, tuna own ule mradi, tunaufanya ule mradi ukakuwa wa kwetu. Sisi ule mradi tumeufanya umekuwa ni wa kwetu, kwa ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya syllabus, ni sehemu ya malengo ya kila shule, na ndio maana tunaonekana tunafanya vizuri. Lakini pia walimu wetu wametambua sasa kwamba mwanafunzi hawezi kwenda darasa la 4 kama hajajua KKK. Lakini vile vile huo ni mpango wa maana kwamba hataweza kufanya mitihani kwa sababu hataweza kufaulu. Lakini mpango wa ndani ya halmashauri na mpango wa ndani ya wilaya ni kwamba ni marufuku kabisa mwanafunzi kuingia darasa moja hadi lingine, kwa maana darasa la kwanza kwenda darasa la pili kabla hajajua hizo KK 3.